Lazima tuwe na dunia inayoendana na wakati, tuache kukalili na kufikiri kwamba wakoloni walichoturithisha walikuwa na akili sana kuliko sisi. Saa ya ukombozi. Lakini mambo mengine tutakayoyafanya ili kuongeza uadilifu kazini, ni lazima tuboreshe maisha ya watumishi wa umma. Mimi mwenzenu nimekuwa ni polisi. Hawa askari mnaoona hawa wana kazi ngumu sana, na hatupaswi kuwachukia, bali kuwasifia na kuwaombea Mungu, kwa sababu wewe ukisikia risasi nyumbani kwako inalia, jambo la kwanza utapiga simu polisi, lakini kwa sababu ameapa kulinda raia na mali zake, ataiacha familia yake aje akusaidie wewe. Lakini utambue na wewe binadamu ana roho kama wewe. Je, mnajua mishahara yao? Mnajua marupurupu yao? Wana mishahara ambayo haifanani na ugumu wa kazi wanaoifanya. Nilipokuwa mkoa wa Mara, kijana mmoja aliniuliza kwenye mkutano, ndugu, tukikuchagua kuwa rais, je, tutaacha kupigwa sisi na askari? Na mimi nikamrudishia swali, unajua kwa nini mnapigwa na askari? Akasema sijui. Nikamwambia mnapigwa na askari kwa sababu askari wanajua nyinyi ndio mnamchagua mtu ambaye anawapa mshahara mdogo, kwa hiyo wanakupiga ili ukome usije ukafanya haya makosa. Na mimi nasema askari wapigeni sana hawa kama watafanya makosa kumchagua mtu ambaye anafanya nyinyi mpate mshahara mdogo, wakati mnajua MLUYA akiingia madarakani mtaishi maisha ya mema yatakayojenga hadhi na heshima zenu. Kuku hamtamuona anasa, itakuwa ni mboga ya kawaida kwenu. Sawa ukombozi. Wakati fulani iliwahi kutokea Muhimbili pale, madaktari wakapasua goti, wakapasua kichwa badala ya goti. Mimi nilitafakari sana, ili professional daktari kweli aende akapasue kichwa badala ya goti? Lakini nilichokigundua, madaktari walikuwa wanafanya utafiti, hivi hao wanaowachagua watu wanaotupa mishahara midogo wana akili kwenye vichwa vyao ama wamejaza mbegu za maboga humu ndani, hawawezi kujitambua? Ulikuwa ni utafiti wa kawaida tu. Msiwape kazi madaktari kuendelea kuwapasua vichwa badala ya magoti. Serikali ya Democratic Party DP itahakikisha walimu wanaachana na ujasiriamali. Maana sasa umezungumza kaka Sudi elimu, walimu wengi wa sasa wamekuwa wajasiriamali. Ule muda ambaye anatakiwa atengeneze mitaala ya kufundishia kesho, yeye anatengeneza visheti na ubuyu na kashata kwenda kuwauzia wanafunzi. Matokeo yake yeye na wanafunzi wanakuwa hali moja. Serikali yangu ni lazima iheshimishe na kuionyesha heshima ya mwalimu. Mimi nakuwa hata kijijini kwetu ulikuwa ukisikia mwalimu kwanza anaheshimika kwelikweli. Tuboreshe mishahara yao, waache ujasiriamali wa visheti na vibabu, ili wawe na kazi moja ya kuwafundisha watoto wetu katika mitaala mipya. Mahakimu tutawaboreshea mishahara yao ili watoshee na mishahara yao kama jinsi ambavyo imezungumzwa katika vitabu vya manabii. Wakitoshea na mishahara yao, walimu hawatakula rushwa, askari hawatakula rushwa. Mazingira ya rushwa mnayolalamikia yanawalazimisha. Ndio maana hata nilipoanza kuzungumza hapa nikasema TAKUKURU wafanye kazi yao. Watu wamekuwa wanaona ni heri auze heshima yake na utu wake kwa shilingi 5,000. Heshima yako haithaminishwi na utu wako kwa shilingi 5,000. Tambua, ukichagua kura kwa sababu ya shilingi 5,000, ujue kabisa mama mjamzito atakayopoteza maisha hospitali kwa sababu hana fedha ya kulipa fedha ya kufanyia operation, dhambi ile ya kufa yule mtu, wewe uliyeuza utu wako itakuwa mikononi mwako, hautakwepa.
Utambue wazee wetu watakapokuwa wameshindwa kupata huduma hospitali bure, na wewe ulichagua fedha badala ya haki. Mzee akipoteza maisha ni muuaji kama wauaji wengine. Dhambi hii haiwezi kutoka mikononi mwako. Tambua, ukizima ndoto za watoto wako wakashindwa kwenda shule kusoma vizuri, na wewe ukawa sababu, kwa sababu uliuza haki ya utu wako, jua mateso na majuto watakayoishi mwanao akiwa kibaka muokota machupa, dhambi ile ni ya kwako wewe, haitaondoka mikononi mwako. Kwa hiyo serikali yangu ya Democratic Party DP, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanichagua, serikali yangu haitakuwa ya kukopa kopa. Hatutakopa, hatukopi, na ikibidi kukopa tutakopa fedha kwa ajili ya kutengeneza miradi itakayojiendesha kibiashara, maana serikali yangu itajiendesha kibiashara. Tutatengeneza SGR ifike Iringa mpaka Mbeya. SGR itakwenda kwenye mikoa yote. Ikienda kwenye mikoa yote SGR, tutakopa fedha kwa ajili ya kuitengeneza ili yenyewe ikijiendesha italipa mikopo na sio wananchi mlipe mikopo kama ilivyo sasa. Kwa msingi huo, serikali yangu lazima iingie kwenye ushindani wa kibiashara ili fedha zote za kuendesha serikali na huduma za afya zitakazotokana na bandari na utalii zizungushwe kwenye biashara, watu wapate huduma bora na bure, na hili linawezekana. Saa ya ukombozi. Ikiwa tutajiwekea misingi mizuri, na nyinyi viongozi wa kiroho mlikuwa mnasema hapa, mkachukua nafasi yenu, mkatufutia hofu ya Mungu, watu wote tukawa na hofu ya Mungu, tukaacha udhulumati ya kudhulumu mali ya walalahoi, taifa hili litakuwa na fedha nyingi ya kujiendesha. Hata ile laana ambayo mmeitengeneza wenzangu, sasa hivi mmekuja na mfumo unaitwa TASAF, lakini ile TASAF ambayo mmeitengeneza si kuwasaidia wazee wetu, bali kutweza utu wao na kuwadhalilisha. Nilipata kuona mzee anakwenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, kijiji au kitongoji kupata msaada wa TASAF, anaambiwa ili upewe 30,000 lazima ushike jembe ufanye usafi kwenye ofisi. Ni matusi makubwa kwa wazee wetu hawa ambao wao ndio ambao wameitunza nchi hii. Hata leo sisi tunasimama na kuona nchi ikiwa na amani tele. Kwa nini leo tuwe sehemu ya kutweza utu wao? Wazee wanapaswa kupata huduma bure, na nchi hii kwa utajiri wake, ikiwa tutasema mapato sawasawa, wazee wanaweza kupewa pensheni ya 200,000 kila mwezi pasipo kufanya kazi. Fedha hizo zipo. Sasa kama kuna mtu atabisha, achukue ubao, kalamu na daftari, aje nimfundishe ni namna gani ya kuzipata hizo fedha. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Wakati Watanzania wa leo wamepata bahati na fursa ya kwenda kukata kongwa la utumwa Oktoba 29.
Oktoba 29 ni siku ambayo ninyi na mimi tunakwenda kupigania haki na uhuru wetu wa kweli, siku ambayo tunakwenda kumsindikiza mkoloni mweusi akapumzike, siku ambayo itakwenda kuheshimisha utu wetu na heshima yetu, ikiwa tutapiga kura ambayo itatengeneza hatima yako, watoto wako na vizazi vijavyo. Lakini ikiwa tutakwenda kumchagua Yuda, tutakwenda kuvuna usaliti, na tukivuna usaliti baada ya uchaguzi huu, maana siku ya pili mtashangilia ushindi, mtaimba yena yena, mtacheza, mtakunywa na kufurahi. Baada ya starehe ile kupoa, kila mmoja ataanza kulia. Hakuna atakayelia ameshika kichwa cha mwenzake, kila mmoja atashika kichwa chake. Na siku hiyo kibogoyo atasaga fizi zake na wenye meno watasaga meno yao, kwa sababu mtakuwa mnarejea katika dhambi. Hizi 5,000 10,000 mnazopewa lazima wazirudishe. Chagueni haki, chagueni haki, kwa sababu tunahitaji kutengeneza mifumo mipya ya kuliendesha na kuliinua taifa hili kutoka kwenye mkwamo tuliopo sasa. Na Oktoba 29 ndio siku ambayo itatufanya sisi tuandike historia mpya. Ni siku ya bahati sana kwetu. Ni siku ambayo mtakapokwenda kwenye sanduku la kupiga kura, kamwangalieni Joshua Kalinga, weka kura pale. Siku hiyo Oktoba 29 ni siku ambayo ukienda kupiga kura utamkuta mzee wangu mzee Mkita. Safari ya wazee na vijana huwa ina maana sana. Wazee wameona mengi, kaweke kura yako pale. Epukeni, ukiwaona watu wamegeuziana mitutu ya bunduki wao kwa wao, tambua kesho ni wewe. Watu hao ni wa kuwakataa kama ukoma. Palikuwa na mfalme mmoja, mke wake akatuhumiwa kwamba anatembea na mmoja wa wafanyakazi wake. Sasa mfalme akatuma askari wake wafanye upelelezi, lakini hawakupata upelelezi. Lakini mwisho wa siku akamwambia, mke wangu, wewe itabidi tu mimi nikuache. Akamwambia, kwa nini? Katika wanawake wote kwa nini utuhumiwe? Kule kutuhumiwa peke yake kulimfanya mfalme amwache mkewe, achilia mbali kuingia hatiani. Kwa hiyo mtu akishatuhumiwa kwa jambo lolote ambalo limetweza ama kukatisha utu wa mtu, hafai kuwa kiongozi, hafai. Ilula, badilikeni, na Watanzania wajue kwamba tunahitaji kupeleka nchi yetu kwenye mapinduzi ya kiuchumi. Na sisi tunaposema saa ya ukombozi, hatuna maana ukombozi wa uhuru. Uhuru ulishapatikana. Tuna maana ya ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kiuchumi. Na ukombozi wa kifikra ni maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunasema sasa na sio kesho. Kama hivyo ndivyo, mwaka huu tutumie kuandika historia, historia ambayo italeta neema kwa taifa letu. Nimekuambieni, ifike wakati Mkitambua mkanipigia kura ya Oktoba 29 nikaenda Ikulu, mtawapunguzia kazi viongozi wa kiroho. Maana siku hizi mvua isiponyesha utasikia viongozi wa kiroho, kaeni muombe Mungu. Mungu atakuwaje na baraka kwenye taifa ambayo amelipa neema, halafu linaendesha serikali kwa fedha zitokanazo na tozo ya madawa kwa watu wake, kwa tozo ya marehemu, kwa tozo ya mama wajawazito? Neema mtaipata wapi? Ni wakati wa kurudi Kanaani, na Musa wenu ni mimi. Saa ya ukombozi. Turudi kwenye nchi yetu ya ahadi, nchi ambayo aliiacha Mwalimu Nyerere, nchi iliyokuwa na neema, nchi iliyoheshimu misingi ya utu. Na tutarithi pia hata namna iliyokuwa imefanywa na Mwalimu Nyerere, watumishi wa umma wakawa wajibikaji sawasawa kuliko ilivyo sasa. Mimi mwenzenu leo tu nimefokewa pamoja na uzee wangu huu, akanipigia mtu mmoja akasema sijui yeye ni nani, kwa lugha ya kusa, hana adabu hata kidogo, lakini sikumlaumu kwa sababu ndivyo alivyofundishwa, na kwa sababu na yeye alienda shule Kenyatta shuleni, ndio ufahamu wake umeishia hapo. Hawa watu hatuwezi kuendelea kuwa nao katika serikali. Ni lazima tutengeneze serikali ya uadilifu, serikali ambayo itaheshimu cha mtu. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Tukitengeneza serikali ambayo itajiendesha kibiashara, maana yake mazao yote yatakayokuwa yamekosa masoko, serikali itakuwa ina wajibu wa kuyanunua na kuyahifadhi mpaka wakati wa masoko, ili mradi wananchi wao wapate kipato. Sasa hivi unakwenda supermarket eti unanunua asali robo lita shilingi 20,000. Halafu ukijiuliza nchi ambayo asali ilikotoka hawajui hata kuchonga mzinga. Watanzania tumelogwa na nani sisi? Leo Mungu ametupa Tanzanite sisi, lakini India, South Africa na kanchi kamoja sika naitwaje ka Ulaya kule, eti ndio anaongoza duniani kwa mauzo ya Tanzanite. Wanachimba wapi? Sawa, wanaongoza. Sisi tumepata nini? Lazima tutengeneze udhibiti wa mali zetu, na ikifika wakati huo tuwaambie wenzetu weupe wanapokuja kuwekeza Tanzania, ukija Tanzania kuwekeza lazima uingie ubia na mzawa, ili wazawa wapate ajira na fedha zibaki nchini kuliko ilivyokuwa sasa. Na sambamba na hilo, kwenye serikali yangu ya Democratic Party DP, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanichagua kuwa rais, nitaruhusu uraia pacha, diaspora, diaspora, diaspora itakuwa ni halali. Tunapoteza mapato mengi kwa kutokuwatambua diaspora. Wenzetu ambao wamewatambua diaspora, wale wanakwenda kuiba kwa wazungu, kuchuma kwa wazungu, wanakuja kuleta maendeleo nyumbani. Sisi leo Mtanzania akienda Marekani, akija anakuja kama mkimbizi, na yeye aombe visa kama hajazaliwa hapa. Serikali yangu na diaspora itaruhusu raia pacha, lakini mara baada ya kuruhusu ni lazima rais apeleke mswada kwenye bunge ikatunge sheria itakayolinda utu wetu na heshima yetu na utaifa wetu, kwa sababu wewe uliukana utaifa wetu ukachukua utaifa wa nchi nyingine, utakuwa huna haki ya kuchaguliwa kuwa diwani, huna haki ya kuwa mbunge, huna haki ya kuwa rais. Haki hizi utazikosa ili mwanao uliyemzaa na Mturuki asije siku moja akatutawala hapa. Jenga, fanya biashara vyovyote utakavyoweza, lakini hautakuwa kiongozi mwenye maamuzi kwenye nchi hii.
Lakini tuwafungulie mlango ndugu zetu hawa. Kaka Sudi umezungumza kilio cha madereva. Utafiti wangu umeonyesha madereva nchini wako zaidi ya milioni 10, lakini ninajua sekta hii imeachwa na ni sekta ambayo sisi wa Tanzania tukiitumia kwanza katika kutangaza utalii na rasilimali zetu inatosha kabisa kuwa sehemu ya tangazo, kwa sababu wenzetu hawa wanavuka mipaka. Wakienda nje wamevaa fulana ina Mount Kilimanjaro, Zambia watajua kuna Kilimanjaro. Wakivaa ya Serengeti na Ngorongoro, madereva watajua hivyo. Pamoja na fursa hiyo ambayo tunaipoteza, je, tunatambua mishahara yao? Msimuone dereva anatembea na ile sebi barabarani, mshahara wake ni 350,000 kwa mwezi, Tanzania kwenda Kongo au nchi yoyote iwayo. Kwenye serikali yangu itatungwa sheria maalum ya kazi ambayo itahakikisha kwamba viwango vinavyolipwa na serikali ndivyo viwango vinalipwa na shirika lolote ambalo linatoa ajira. Msisahau kuna watu wengine wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Nyinyi mnapenda kuwaita mabamedi, mimi nasema wahudumu wa baa. Ile ni kazi, kwa sababu tumewatengenezea mazingira kwa kurithi falsafa za Mao Zedong. Ili watawale watu kwa muda mrefu ni lazima uwanyime elimu. Ukiwanyima elimu watakuwa wajinga, wakiwa wajinga watakuwa maskini.